Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo imefungua wengi macho. Kuna mawili: utangaze matatizo yako usaidike, au jamii kucheki. Kwani wengi wanafikiria wakipiga simu vile hawaonekani sura, wamejificha. Lakini lisemwalo linasemwa na litakuathiri wewe ambao umepiga simu hiyo na kutangaza masaibu yako. Basi studioni niko nao washauri wangu Dan Mugera na Babu Akasiaka, na vile vile Mama Africa kutoka Bungoma yuko pale, tutajadili swala hili kwa kina. Lakini ningependa kusikia maoni yako kwanza. Nauliza, je, kuelezea masaibu yako ya ndoa na uhusiano kupitia vyombo vya habari kama redio na runinga inaimarisha uhusiano au inachangia uhusiano kusambaratika hata zaidi? Je, kuelezea ama kutangaza masaibu yako ya ndoa au uhusiano wa mapenzi kupitia vyombo vya habari inachangia kuimarika kwa uhusiano au uhusiano kusambaratika zaidi? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au hashtag yetu ni KTN leo weekendi. Tuma maoni alafu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo, au katika kurasa yangu ya Twitter moja kwa moja @IamIshaChidzuga, na nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo kwa muda usiokuwa mrefu. Washauri wangu, karibuni katika studio zetu za KTN leo.
Sisi tuko sambamba.
Naam, taarifa Dan Mugera kutoka kituo cha Ulumbi cha Africa.
Mhm.
Karibu. Babu Akasiaka, mshauri Radio Maisha.
Naam, naam.
Mama Africa kutoka Bungoma. Kwema?
Naam, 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 Bungoma
Mambo salama eh?
sambamba kabisa.
Bila shaka. Naam, nitaanza na nyinyi hapa Dan Mugera na Babu Akasiaka.
Mhm.
Kwanza nitaanza na Babu. Masuala ya kijamii. Je, ni sawa kwa mwanamume na mwanamke wala kutafuta suluhu yao ndani yao wajitokeze kwenye uwanja, kwenye redio, vyombo vya habari na kutangazia masaibu yao?
Mwanzo kabisa unapolitizama swala hili utapata kwamba kuna kule kutokuelewa ndoa ni nini katika jamii.
Naam.
Wakati jamii inapokosa kuelewa ndoa, inapokosa kuelewa siri za ndoa, maadili yanayoendana na ndoa, basi kinakuwa ni kitu ambacho kinasemwa hadharani, kinakuwa ni kitu ambacho watu wanataka kukidhalilisha.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo mtu anapopiga simu redioni moja kwa moja, ina maana kwamba ile ndoa maadili yake watu hawayafahamu na wametoka katika ule msimamo na msingi wa ndoa, na kwamba maana ya ndoa tena haipo, si kama kitu cha kuheshimika, si kitu ambacho kinajenga jamii, si kama msingi ambao jamii inakuwa juu yacho.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inakuwa kwamba watu wanapochoka na hii taasisi ya ndoa na wanakuwa na hasira, hawapendi kuishi katika ile ndoa, basi hasira ile inawapelekea wao kutaka kusema hadharani.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Baadhi yao wanafikiri kama wanaposema ndo wanapata suluhu, lakini wengine wanasema kwa sababu pengine hawakupata suluhu kuweza kuishi katika ile ndoa, sasa wanataka kuzungumza ili kuidhalilisha.
Mhm.
Kwa hivyo hasira ya jinsi ndoa yangu haikwenda vizuri inampelekea mtu kutaka kuisema vibaya.
Kidhali. Mhm.
Kwa hivyo si swala ambalo linahitajika, manake ndoa ina maadili yake, ndoa ina msingi wake, ndoa ni taasisi ambayo lazima iheshimike.
Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mtu anapoisema hadharani anakuwa kwamba anaihujumu, unahujumu ile taasisi.
Mhm. Anahi. Naam, kuna swala la saikolojia Dan Mugera.
Mhm.
Kitu gani kinatendeka katika akili ya binadamu? Kwa mfano mwanamke au mwanaume kufika kiwango cha kwamba sasa mimi heri nipige simu katika runinga ama katika redio nimdhalilishe mume wangu, nimdhalilishe mke wangu kwa kutangaza aibu zake au mapungufu yake katika umma.
Mhm. Ni hamaki, nitasema hamaki ambayo iko ndani ya mioyo ya wanadamu, kwa sababu kama vile babu alivyosema kwamba wengi wanandoa leo walichipukia tu katika kupendana na wakaona basi wacha tuingie katika taasisi ya ndoa bila kupitia kwanza ushauri na saa, ndio tunaita premarital counseling.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na kwa sababu hiyo watu wanakuwa hawana ujuzi. Watu wamekwenda shuleni kusoma mambo kadha wa kadha ili wawe na taaluma fulani, lakini ndoa watu hawachukulii umuhimu ya kwamba ile pia ni taaluma ambayo unatakana kuelekezwa na ushauri na saa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio wakati shida zitakapotokea katika ndoa, mambo kama hayo unajua kwamba si mambo ya kutolewa nje.
Naam.
Sasa ile hamaki na kutaka kulipiza kisasi ama kuona ya kwamba pengine mwandishi wa habari na watu kule nje watakupatia suluhu, lakini utafiti ukiufuatilia vizuri ni mtu baadaye husikia aibu kubwa sana anapoachwa peke yake.
Mhm. Naam. Naam.
Maana hamaki, unaposikia watu wanapiga simu na wewe unachukua simu yako unapiga, unajianika pale waziwazi mbele za watu.
Naam. Anika.
Baada ya hapo ukiachwa peke yako, unapokuja sasa ile mob psychology imeisha, unapo Unaanza kujifikiria, unashindwa niliongea nini kwa redio.
Mhm. Naam. Naam.
Unaanza kuwa na uchungu tena, unaanza kuwa na hamaki nyingine, unaona kwamba bado tatizo lako halijasuluhishwa, kwa sababu waandishi wa habari sio wana saikolojia na saa.
Mhm. Sio na saikolojia na vile vile jamii kule nje wengine wanashabikia kwa kucheka, wakuzoma mba zuzu huyu, waona.
Yeah. Wanashabikia.
Na Mama Africa anaja kwako kutoka Bungoma. Je, wanawake na wanaume, bibi na bwana nyumbani, kwa nini wasitafute suluhu? Kwa nini wanashindwa kuzungumza wao wenyewe nyumbani na kusalia kufika katika vyombo vya habari?
Watu wamechoka. Ndoa mwanzo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu alivyotupa ndoa, alitupa neno.
Naam.
Kuna vitabu takatifu ambavyo vinatupa njia na mwelekeo ya kuweza kupata suluhisho katika ndoa. Lakini watu hawana ile tabia na mazoea ya kupitia vile vitabu takatifu ili waweze wakapata ukweli kutokana na swala hili la ndoa.
Mhm.
Kwa hivyo watu wanatafuta njia mbadala ya haraka sana ili waweze kupata suluhisho. Kwa hivyo mtu hata badala aende tu akasome ama aende akajihusishe na kiongozi wake wa kanisa ambaye ameaminika akawekwa pale ili ampe suluhisho iliyo mwafaka, anaona kwamba heri nitumie pesa zangu nikimbie kwenye maredio tofauti ambazo zipo siku hizi chemichemi tofauti, niwasiliane na wao wanipe jawabu la haraka. Ambapo tunasema kwamba chemichemi hizi zimeleta suluhisho ndio, na zingine hazijatupa suluhisho.
Mhm.
Inategemea na wale washauri ambao wako katika hizo chemichemi.
Naam.
Ukipata mshauri mzuri kama mimi, kwa hakika nitakupa suluhisho nzuri.
Mm.
Lakini kuna washauri wengine ambao ndio sasa ndio wanakuja kabisa kuhakikisha kwamba hiyo ndoa yako imeangamia. Kwa hivyo mimi nitawalaumu wale washauri ambao wako pale, ambao hawajakaguliwa wakawekwa pale ili waweze kufikia wale wananchi.
Mhm. Naam. Naam.
Maanake shida zipo na watu kama kawaida wanatafuta suluhisho.
Lakini Mama Africa, wajua mbali tusiwalaumu washauri kwa sababu simu umepiga mwenyewe nyumbani.
Naam. Naam.
Wewe mwanamke kwa mfano, ama mke, ama wewe mume, kwa nini usikae na mkeo na mmeo nyumbani mkazungumza kabla hamjapiga simu?
Naam, naam.
Ama wameshindwa kusikizana?
Kuna wanaume wengine na kuna wanawake wengine. Kuzungumza nao ile kuwasiliana ni ngumu kabisa. Kuna wanaume wengine ni zaini, karibu ni ndugu za pilipili. Hata ukimgusa tu unaanza kumhisi kwamba ni mchungu. Na kuna kina dada wengine kuzungumza tu na kuelewana na mume wake ni hadithi.
Naam. Mm.
Hawawezi kabisa wakaja pamoja. Inategemea na mtazamo wa mtu, inategemea na mtu masomo yake, kiwango cha masomo na mtazamo wake wa maisha. Kwa hivyo tunasema kwamba tupo watu tofauti. Wakati ambapo watu wanafanya uchumba, chumbianeni kabisa na umjue mwenzako ni mtu ambaye unaweza ukawasiliana naye ili unapoenda kutulia katika ndoa, ile ndoa iweze kudumu. Jamani, ndoa ni zawadi kutoka juu.
Mhm.
Unapopata shida katika ndoa yako, mkimbilie Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kile kitabu maandiko takatifu yana suluhisho ya kila shida.
Naam.
Shida zote tusizipeleke kwenye redio.
Na umemsikia
Radio ni nafasi ya kupata burudisho, nafasi ya kujifunza vitu fulani kama mapishi ya chapati, mapishi ya uji, lakini sio ndoa na swala la ngono.
burudisho. Naam.
Huwezi kujifunza pale kamili.
Asante sana Mama Africa. Babu Akasiaka, Mama Africa amesema kuna wanaume, baadhi ya wanaume ni kama pilipili.
No. Mm-hmm.
Ukijaribu kumzungumzia inakuwa vita.
Mm.
Ikiwa mumeo ana mapungufu fulani, watakana nisa niambia kama mimi mwanamume sasa una mapungufu fulani, ungependa uambiwe vipi ndio usione kana kwamba mkeo anakuingililia ama anavuka mipaka?
Mm. Mm. Mwanzo kabisa Isha, wajua ni vyema kuweza kujua watu wanapoingia katika taasisi ya ndoa wametoka wapi, kule nyuma historia ya mtu namna gani, mtazamo wake wa ndoa namna gani, malezi yake aliambiwa namna gani.
Naam.
Maanake kama hana mtazamo wa kisawasawa kuhusiana na ndoa, bila shaka atabeba uozo alouona akikua na atakuja nao katika nini, katika ndoa.
Naam. Naam.
Alisema Mugera, watu hawapendi kupitia katika ushauri.
Naam.
Watu huchukulia kwamba nikiingia katika ndoa mambo yatatendeka tu automatic, wanavyosema wazungu, kwamba sihitaji kuambiwa.
Naam. Lakini siku hizo ushauri upi babu na dada?
Ndio.
Sasa kitu tunachosema ni ndio hapo ya kwamba mnapokuwa nyumbani, unapomwendea mwanamume ama mwanamke na yeye mpilipili,
Mm. Mm.
Naam.
sasa ni kuanika mambo yenu nje? Hapana, ni kufuata washauri na saa watakao wakalisha pamoja kwa marriage counseling, ili waweze kuwaelewa nyote upande wenu na mafikira yenu yako vipi, waweze kubalance pamoja, na yale mambo mtakayoongea pale ya kuleta suluhisho yanakuwa ni mambo ya siri.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Mimi kama mshauri na saa, ukija kwangu Mwanaisha, nikikushauri kabla tukiwa tunafanya ile inaitwa contracting, kitu kimoja ninachokuahidi ni mkataba wa siri.
Mm. Naam. Naam.
Mambo yako mimi siwezi yatoa nje.
Naam.
Lakini sasa unapopata mtu anapopiga simu, wewe unaona kwamba ukusikia, lakini kuna mtu yajua sauti yako.
Aha.
Na tumesikia yale mambo ukianika juu ya mume wako, lakini wewe mwenyewe unapobakia peke yako unahisi nini ndani ya moyo wako kwamba umeambia Wakenya wote juu ya matatizo yako ya ndoa, ili hali haya ni mambo ya siri?
Mhm. Naam. Lakini kuna ile aibu babu.
Hapo hapo tu mwanaisha, hapo hapo tu unaposema, maanake unapokuja katika ushauri, mshauri na saa mwanzo kabisa hata kuja kuwarukia tu, atataka kuwajua vipi unamwelewa vipi mumeo.
Mhm. Naam. Kwa wale waliosoma, unajua kuna wengine pengine hawajui hata kama kuna mshauri. Unajua sisi kwa mfano sisi
Sasa
Sasa hiyo ndio tatizo,
wa pwani
hapo sasa.
kwa sababu
una chama, kuna chama kama chama kungwi kile. Hapo wajua hapa kama mambo yamekwama nitakimbia hapa kama shangazi yangu, nyanyangu, somo yangu yule atanisaidia.
lakini hata wao mashangazi na masomo walikuwa na ujuzi wa makini. Leo mtu akipiga simu kwenye redio, ni mwanamke ama ni mwanaume, anaelezea upande wake peke yake. Upande ule mwingine hatujui, inaweza kuwa ni yeye ndio mwenye makosa, anajaribu
Hujui.
Mhm.
kujiziba kupitia asikie Wakenya watasema nini.
Naam.
Ile hali ukija ukiwakilisha chini utagundua yeye labda ndio mwenye shida, na ndio maana amekuwa na kimbelembele cha kutaka kuanika mambo ya faragani kuyatoa nje.
Mhm. Naam. Haya, kufichwa ni yapi na kutangaza kwenye redio ni yapi?
Wajua bwana, mimi sitaki kusema kwamba kuna ya kutangaza kwenye redio na kuna ya kufichwa.
Mhm.
Mimi nataka kusema kwamba ndoa ni yenu.
Naam.
Wajua, wakati ambapo watu wamesinywa na ndoa na wamechoka katika ile ndoa, hasira ikipanda kama alivyosema Hamaki ile, watu wataanika.
Mhm. Naam. Naam.
Mimi nafikiri hivi, kabla hamjaenda katika vyombo vya habari, mwanzo kabisa hapa suluhu mlokuwa mlipata mkupata, mlijaribu mbinu gani mkapata?
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Manake mimi sifikiri, manake vyombo vya habari ndio watu wanaviamini.
Naam.
Tunaamini vyombo vya habari, ukiangalia watu wanaamini vyombo vya habari kama alivyosema Mugera.
Mhm.
Tunapoamini vyombo vya habari, je, vinasema uzuri wetu ama vinasema nini?
Naam. Mhm.
Ona, lakini nafikiri kama nataka kusema, sijasikia mtu akapiga katika vyombo vya habari na akatoa shuhuda ya ndoa yake jinsi ilivyo nzuri.
Mhm.
Sababu mtu akipiga na akatoa shuhuda ndoa yake ilivyo nzuri, basi yule mtu anajenga.
Naam.
Lakini mtu akipiga akihujumu ndoa, wale ambao hawajaingia katika ndoa wanahofia.
Wanajenga. Mhm.
Sasa tutakwenda namna gani kwa kitu ambacho kidogo kina madhila, kina taabu?
Wanahofia. Naam. Na Mama Africa, umesikia mdahalo upande huu. Wanaume wajitetea sana.
Kabisa kabisa.
Sikujitetea, ni
Kama kawaida.
Wajitetea sana.
kueleza mambo yalivyo.
Na maoni yako ni yapi? Wao wanasema tusende.
Maoni yangu ni hivi. Kabisa kuna masuala ambayo tunaweza tukazungumzia kwenye redio, kwa maana tunajumuika kama Wakenya.
Naam.
Wajua, tunawaamini wale washauri ambao wako pale. Kuna mambo ambayo tunajifunza kutokana na wenzetu ambao ni washauri, lakini tumesema kuna mambo ambayo tusiyapeleke kwenye redio, masuala fulani.
Naam.
Kwa maana unapozungumza kwenye redio, labda kuna mtoto wa miaka fulani amekaa pale anasikia.
Naam.
Kwa hivyo pia lugha ambayo mtu anayotumia wakati anapowasiliana na redio ya staa iwe ni lugha iliyojaa fiche, lugha iliyojaa tabia ya fiche.
Mhm. Naam. Naam.
Lakini wengine wanapoongea na wanatumia lugha ambayo iko wazi, hao basi ndio wanaharibu.
Mhm.
Lakini tujaribu kwanza tutumie ili silaha ya communication in marriage, tuzungumziane, ambapo wapenzi wetu wengi wetu tumeweka barrier kati ya hiyo communication.
Mhm. Mhm.
Communication imekuwa ni shida. Kwa hivyo wewe lazima utafute njia, badala ya kwenda kwa mganga, badala ya kwenda kwa sijui nani, umeamua ukimbilie kwenye redio ili ujaribu kusema, jamani, mimi nafinywa na kiatu hapa, hichi kiatu nikipeleke wapi?
Mhm. Naam.
Yule mshauri atakwambia nenda kwa yule fundi ambaye anakaa chini ya mti atakishona. Na unapojaribu unaona kwamba kweli kiatu kimeshonwa na kinavalika.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini kuna viatu vingine akina ndugu zetu, hata ukiwapeleka kwa fundi gani, wakishonwa ndio wanabana kabisa.
Ehe. Aha.
Kwa hivyo mimi naona kwamba masuala fulani yapelekwe kwenye redio, lakini sio masuala yote.
Naam. Je, jamii ilaumiwe kwa kushindwa kutoa mwongozo kwa wanandoa haswa wa kisasa? Maana enzi za kitambo walikuwa wazee hawaendi kwenye maredio, lakini siku hizi imekuwa kama mtindo. Jamii ilaumiwe, sisi tulaumiwe kupeana kwa kushindwa kutoa mwongozo ya kwamba hii ndio njia mwafaka ya kufuatilia ili ndoa yako uweze kutatua matatizo bila kwenda kwenye vyombo vya habari.
Mimi kivyangu nitakavyosema ni hivi, jamii inachangia katika njia tofauti tofauti, na vyombo vya habari pia vime create ile kwa Kiingereza tunaita platform ya hao watu kuanza kuwashwa waongee haya mambo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kitu ambacho ningependa kusema ni hivi, kama vyombo vya habari vingechukua jukumu ya kwamba wakishaweka ile platform
Mhm. Naam.
wanasababisha watu wanafichua, ile awareness inakuwa katika jamii, alafu wanaelekeza watu kupata ushauri na saa utakao wasaidia.
Naam. Yeah, naam.
Maana tu watu wakiongea tu na kucheka na Watu wengine wachangie, wapige simu, baada ya hapo mtu anaachwa peke yake, haimsaidii kitu.
Naam.
Sasa hilo ni jambo muhimu sana ambalo litapeleka jamii katika njia inayostahili ili kwamba ndoa na relationship zote ziweze kuenenda katika njia inayostahili.
Na kwa haraka wakasema tupa kimajizo.
Baadhi yetu tunachangia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tutapata tunadhalilisha. Kwa mfano, alisema Mugera kitu kwamba tunapokwenda kupata elimu tunajifunza taaluma. Je, ndoa tunaiweka wapi? Tunaichukua kama taaluma ama tunaichukua kama kitu ambacho naweza kuingia kwa hiari na nikipenda niondoke?
Na nikatoka. Naam.
Unaona, tunatilia mkazo upi katika kusema kwamba ukiingia katika ndoa wewe baki baki pale, salia pale, tatua ya kwako ukiwa pale pale, usiondoke. Lakini wakati ambapo ndoa inakuwa ni kitu ambacho ninafanya kwa hiari yangu, kwamba jamii haichukui kama ni kitu ambacho cha kushikamanisha jamii, kuunga jamii, taasisi ambazo taasisi zote zajengwa juu yake, basi watu wanakuwa hawana haja, maanake hakina maana.
Naam. Naam.
Waona, sasa inakuwa hivyo.
Lakini maana. Na mtazamaji, basi umewasikia washauri wangu Mama Africa kutoka Bungoma, Dan Mugera Mlumbi, na vile vile mshauri nasaha na Babu Akasiaka, mshauri kutoka Radio Maisha kuhusu masuala ya kutafuta suluhu ya matatizo yao kupitia kadamnasi, vyombo vya habari. Na vile vile basi kwa haraka nasoma tu baadhi ya jumbe zenu hapa. Mmoja anasema haiwezekani, ushauri na mawaidha yanaweza leta tofauti. Wengine wanasema wanaokuambia huwa hawajapitia, kwa hivyo wanakudanganya. Na kuna mmoja hapa anasema kwa haraka kupitia mtandao wa Twitter, ni vyema wahusika wawili wakae wazungumze na kutafuta jinsi ya kutatua matatizo yao. Ni baadhi tu ya jumbe ambazo nimeweza kuzisoma kupitia mtandao wa Twitter kwenye hashtag yetu ya KTN Leo Weekend. Mtazamaji, basi navuta pumzi kidogo na rudi kwa muda usio mrefu na taarifa kuu za KTN Leo Weekend, na vile vile sehemu yetu ya Kenya Halisi, mwanamuziki maarufu Gary yuko uwanjani. Usende mbali. Shukrani. Mama.